Yo, mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment huo kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Msanii kutokea nchini Tanzania Nay wa Mitego ama rais wa mtaani, rais wa kitaa, leo ameweza kufanya kitu ambacho ni kizuri, kitu cha kijamii. Ameweza kurudisha kwa jamii baada ya kuwasaidia vijana wawili ambao mmoja wao alikuwa anaumwa na akamsaidia kumpeleka hospitali, kisha akapatiwa matibabu na akaweza kumrudisha nyumbani kwao, na bila kusahau akampatia fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali, vitu kama hivyo. So Nay wa Mitego kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video mbili na kuandika maneno haya: kwenye vijana wangu waishio mtaani, nilivyoenda kuwaona, mmoja alikuwa anaumwa na wenzake wakaniambia rais mwenzetu mmoja anaumwa. Tukampeleka hospitali akapata vipimo akapata na dawa. Tukaanza kupiga stori wakati nawarudisha maskani kwao pale Ubungo Mataa. Nimewashauri kujiepusha na mambo kadhaa. Huo ni ujumbe wa Nay wa Mitego baada ya kuposti video mbili ambazo zinaonyesha akiwa amewasaidia vijana wawili ambao mmojawapo alikuwa anaumwa. Sasa nimepita pia kwenye comments mbalimbali ambazo watu mbalimbali wameweza kufunguka kuhusiana na issue hii hapo. Kuna huyu mmoja anaitwa Baba TJ, rais wa wananchi, amesema kwamba rais wa wananchi work big up sana, akiwa anamsifia Nay wa Mitego. Kuna huyu Chadi the Talent ameandika rais afu akanyosha mikono. Kuna huyu Mr Sound Morogoro amenyosha mikono. Kuna huyu Mwakatozo amesema rais wa kitaa afu akaweka alama za moto. Kuna huyu viatu vya kiume ameweka alama za mikono. Kuna huyu Bedani ameandika akasema mtu wa Mungu kabisa afu akaweka na alama za moto. Kuna huyu anaitwa Saumu amesema Mungu akujalie zaidi. Kuna huyu Vitanda Benafuu ameweka alama za moto. Kuna huyu Memo ameandika big afu akaweka alama za mikono. Alafu kuna huyu GB ameandika sawa rais, afu akanyosha mikono akasema endelea moyo huo huo bro. Alafu kuna huyu anaitwa James Moto ameandika ishi kwingi master. Alafu kuna huyu Chatu Mandoto ameandika ni vile tu wanakuona mkorofi, ila huyu baba ana roho ya pekee kwa vijana wenzake, ana utu sana. Mungu azidi kukulinda kakaangu. Lakini pia mwingine anaitwa Junior ameandika kaka, ipite peji yangu unisaidie vyovyote ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza na uguza mtoto mwaka wa 5 sasa. Mtoto ana tatizo la moyo, ini, figo na CP kali, aongei, anatembea kwa mgongo, nisaidie, nimechoka mimi. Huyu ni Junior Blessing Outfit, yeye ameweza kutoa comment na akimuomba Nay wa Mitego msaada kwa ajili ya mtoto wake. So I think kama Nay wa Mitego ataiona video hii anaweza akamsaidia huyo, au kama ataona comment hiyo kupitia ukurasa wake, nafikiri anaweza akamcheki ili aweze kumsaidia. Kwa hiyo anaitwa Jane ameandika huku mtaani kwetu siku nyingi hujapita kaka, tuna hali mbaya. Kuna huyu anaitwa Amy ameandika Mungu akuinue zaidi na zaidi. Kuna huyu anaitwa Madiba ameandika respect, respect sana my brother. Kuna huyu Isaka ameandika hiyo ndo maana ya rais wa kitaa, ila natafuta siku mfanye kolabo na Diamond, naamini itakuwa hatari. Kwa wale ambao wanafahamu ni kwamba Diamond na Nay wa Mitego waishawahi kutoa kolabo mbili kubwa sana hapa Tanzania kipindi hicho cha zamani, lakini zilikuwa ni hit songs za kwenda na ziliweza au waliweza kuwateka mashabiki wa muziki hapa Tanzania na ziliweza kuwa kufika mbali sana. Mwingine anaitwa James ameandika ndo maana wewe ni rais wa kitaa. Kuna huyu anaitwa Dingi ameandika unafanya kitu cha maana sana, sio kila msanii au mtu maarufu anaweza kufanya. Mwenyezi Mungu aendelee kukushika mkono, siku moja uweze kufika mpaka mikoani inshallah. Kuna huyu anaitwa Ilale ameandika ila wasanii hawakupongezi, yani Bongo Movie kweli kwa kila kitu movie. Kuna huyu anaitwa Royo ameandika na kushauri Wapangie geto, kwani pale Ubungo sio sehemu nzuri. Kuna huyu anaitwa Melzi ameandika utu wema, hakuna unachopungukiwa chochote ukimtendea mtu wema zaidi ya kujiongezea baraka. Mnaosema si sawa kuchukua video ni upuuzi. Tuko kwenye dunia yenye utandawazi sana. Kupitia hii kuna mtu anaenda kumwinua mwingine na mwingine, na yupo anayesaidia bila kuchukua video na asitoe kwa moyo. Tujifunze kuwapongeza watu wakitenda mema. Rais wa kitaa, hongera kaka, unatengeneza kesho yako njema, na kama sio yako basi Mungu halali na deni kwa uzao wako. Sasa hizo ni baadhi ya komenti ambazo wadau mbalimbali wameweza kuzitoa kupitia ukurasa wa Nay wa Mitego, ambapo wameweza kuposti video mbili akionekana akiwa yupo kwenye gari kisha anaongea na vijana wawili, ambapo mmoja wao anaumwa na inaonekana kwamba ameweza kumsaidia kumpeleka hospitali kisha akampa na hela kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Sasa ni sikupange sana, mzitazame hizo video then turudi.
Hata siku mkija kufanikiwa hamwezi kuja kuwa wazembe. So unajua unaweza ukabarikiwa kufanikiwa, lakini struggle isipokupa discipline ya kujua maisha ni magumu kiasi gani, au kutokujua, kukosa kula, kukosa shilingi 500 au buku mbili, yasipokufunza hivyo, sometimes kupoteza mafanikio yanakuwaga ni rahisi sana.
Kufanikiwa utakuwa mzee.
Lakini hizi struggle na situation mnazopitia ni sehemu ya kujifunza maisha ni nini. Hata ukifanikiwa huwezi kufanya uzembe ukapoteza mafanikio yako, kwa sababu kila mtu anatamani kufanikiwa.
Ndio.
Unatakiwa kuwa very smart ili ufanikiwe. Mambo ya kihuni jiepusheni nayo. Ya mambo yatakufanya wewe uende jela, yatakufanya sijui wewe uonekane hutaki kupewa nafasi yoyote ya kutafuta. Sitopita kama navyopitaga, nitakuja kama leo nilivyokuja.
Poa. Sawa brother.
Tutakaa, tutazungumza, tutapiga story, tutakuwa tunaendelea kujenga. Bigi dawa, zingatia dawa. Mimi kwenye matumizi yetu leo, mizunguko ya nini nini, nimemaliza hela. Sasa nakupa hela kidogo ili uwe unanunua chakula. Ah, wewe shika hii
Asante brother.
Bigi, chakula sawa mzee, ili ukiwa unakunywa dawa lazima uwe umekula.
Ndio baba.
Sawa wanangu, mtawapa hai ambao sijawakuta leo, au sio wanangu?
Poa. Poa brother. Poa.
Basi ngoja tukaendelee kupambana na mambo mengine.
Poa brother.
Haina mbaya. Eh? Nguo. So kesho nitakuja. Kesho nitakuja, nitaongea na wewe. Sawa.
Ya hizo video ambavyo umeziona hapo, unaona kabisa kwamba Nay wa Mitego akiwa yupo kwenye gari na wametoka hospitali na hao vijana, na mmoja wao ameshamsaidia, amepata dawa, lakini pia amepimwa na amempa hela baada ya kuwashusha pale Ubungo Mataa kwa ajili ya matumizi. Huyo ni Nay wa Mitego na ni kitu kizuri actually kwa wasanii kurudisha kwa jamii, ni kitu kizuri sana. Tumeona wasanii mbalimbali wakiwa wanafanya hivyo, mastaa mbalimbali wakiwa wanafanya hivyo katika utofauti tofauti mwingi. So Nay wa Mitego leo ameweza kufanya katika aina hii ya kurudisha kwa jamii, na kuna watu ambao wanafunga wanasema kwamba kwa nini ameposti. So wewe.